Eh? Lakini kama tukisema jamani, tuongee vitu vya maana, vipo. Mtu kauawa huko Arusha, eh? Vipo vingi tu vya kuongea, sio kwamba havipo. Sasa tunakutana kufanya nini hapa kama hamna vya kuongea? Vipo vingi, kero zipo nyingi, maarifa yapo mengi. Mtu na idea yoyote, panda juu, ongea, lakini sio usisubiri fulani ndo apande kila siku huyo huyo. Sisi hapa tunang'ang'ana na mafollowers, tunafungiwa akaunti, tuna kazi ya kusema jamani ni follow ni follow. Sasa mpaka tunapoteza nini? Sasa mtu kama wewe uko vizuri, uko stable, panda, gonga nondo, ili sisi ambao tunasema follow follow, sisi tu mute kidogo, tutulize mishono, ili mpaka followers akikamilika tuendeleze na kupelekea bomba hao watu. Sio mnasubiri mtu fulani zoea apigwe permanent ban hapa, akishashuka basi ndo huyo tunamsubiri mpaka arudi na akaunti nyingine. Wakati wapambanaji wapo kibao, mnashangaa mko watu 30. Sasa 30 ni watu wa design gani? Ni hao kata maandamano ndo wako chini hapa ama ni watu wa design gani? Watu wengine nimefanya makusudi kuwa invite kama mko nani au comment hapa chini kwamba jamani, mimi niko sehemu mbaya, nitapanda baadaye. Aidha panda useme chochote, mimi siko vizuri. Sasa wewe umekaa tu hapa unatusikiliza kama redio, unashangaa hapa hata kushare hata kutap tap hafanyi chochote. Nani ndo atakuwa anatoa kila siku hizo mada? Yaani sisi tuhangaike kutafuta mada, tuhangaike kuelimishana, tuhangaike. Yaani wewe upo tu siku zote chini
Ankoba.
tunapigwa nani chini, lakini tukirudi hapa wewe uko tu hata ujishughulishi chochote, alafu tunasema kwamba tuko 100 hapa, wapambanaji tuko 100,
Ankoba.
Follow hawafollow watu
kumbe ni mamluki wengine sasa.
Na hata kufollow hawafollow.
Ndio maana nimesema subiri kwanza tupate iftari watu tu, niwarudie, nimewarudia.
Yaani mtu unaomba follow up.
Maana muda wote mimi nikaa hapa juu kwa sababu unajua kwamba mtu amekufollow, ngoja nikae hapa juu wengine waendelee kukufollow na nini. Lakini usisubiri mpaka Mkomba ndo aje kuongea.
Jamani, jamani, sikilizeni. Sikilizeni.
Eh?
Jamani, sikilizeni, mi jana nimewablock kwa Patrice pale, yaani mtu namfuata huku chini hajamfollow host, watu wanalalamika wa follow, afu yeye kakaa hata kutaputapu ataputapu, yaani namblock huko kimya kimya.
Ankoba, unanisikia? Ankoba, Ankoba, unasikika?
Eh.
Machungu yapo kibao. Natamani ya muda mwingine niongee tu hivyo hivyo nikiwa mbali nimevaa AirPod. Jamani natamani naongea niwe natembea huku naongea, lakini utaonekana chizi, watu wanakutazama unaongea, lakini kuna time unatamani upige kelele ukiingia Instagram. Jamani hivi mnatembeleaga Instagram? Afu huku tunapoa kule Instagram kumewaka vibaya mno. Eh? Yani wana comment watu wamerudi speed sana Instagram. Tulikuwa nasema Instagram huko yanaendelea mambo kama kawaida, hawana lolote, lakini huko ndo kuna lolote sasa. Huku ndo tunajifanya hatuna lolote. Haiwezekani tumepata live ambayo inakaa imevumilia imehimili, baada ya kuitumia vizuri tugonge nondo tunani tu rekodi tu post huko, vya huku vinaenda huko tena, huko Instagram wanavishambulia haswa vinavyotoka huko vizuri sana, lakini sisi tumeanza kupoa tena, mnasubiri mtu fulani kila siku huyo huyo, sijui kama ndo nani.
Ankoba,
Ngoja kakaangu kidogo, kama Bakoa ameongea basi leo, kesho anataka nani arekodiwe huyo huyo, kesho kutwa arekodiwe.
Ankoba,
Kila mtu aonyeshe machungu yake hapa, ili nani voice zikitembea wanasema eh, huyu ni nani tena, huyu ni nani? Sio kila siku Trump, sijui kila siku fulani ndo aongee. Ah ah, sasa maana ya TFF au maana ya Gen Z ni nini? Si wote tutoe nani, hamna mtu ambaye anakosa kero. Jana hata jana nilisema kwamba boda boda wapo kibao wameanza kupelekeshwa sasa hivi. Walishapangaga maandamano, niliona nani peji zao, tunapanga maandamano sijui kwenda Oysterbay, wana nani wanatolewa huko mijini, wanaambiwa katikati ya mji wanaambiwa nendeni pembezoni huko. Lakini wanasubiri mtu fulani ndo aongelee. Kweli mnakuja kwa kweli hiyo kero hiyo kweli kwa kweli inakera sana. Inakera wewe inakera sana, unataka nani akusemee? Panda useme. Yaani hapa ndo unapaza sauti, sauti yako ikienda unawakilisha bodaboda wenzio, unawaamsha na wa mikoani, okay bodaboda wamenani. Una nani huyu machinga, huyu sijui winga, sijui mmeambiwa mlipe kodi sasa hivi hamna cha nini, ma MC mpaka sasa hivi mmeshaambiwa kwamba nani hamna kusherehesha sasa hivi, sherehe zenu mlikuwa mnazisherehesha bila kulipa kodi, ni kodi. BASATA wameshatoa matamko kibao. Vipo vingi vya kuongelea. Hamna kero zozote. Sasa nini maana ya kuanza kujipanga upya kwa ajili ya maandamano? Mnataka mtu fulani ndo aongelee. Tabia mbaya. Kama tupo 30, onyesheni, upandeni watu 30, mtoe sauti zenu hapa. Karibu kaka Bako.
nasikika? Mimi nilikuwa nachangia, unajua
Nasikika. Unasikika, unasikika.
kwa sasa hivi.
Yaani hao watu ambao wanakaa chini kama ulivyokuwa naongea, unajua wanasubiri yani kuwe na mtafaruku fulani hivi, yani ndio utaona watu wengi sana wanakuwa, yani kama tuko 36 sasa hivi watu watapanda hadi 100 ili kuja kuongea. Yani unajua kuna vitu ambavyo sometimes vinakuwa havieleweki, yani mtu yani vinaongelewa vitu ambavyo havieleweki, yani ndio watu wanapenda. Watu wengi wa design hiyo ndio wanapenda sana yani kucomment comment nini, wakishaona watu wameshavurugana hapa juu, naye anataka kupanda, ndio unaona request zinakuwa nyingi. Lakini mambo muhimu yakiongelewa watu wanakaa kimya, wako hapa chini wengi, watu wengine wako hapa chini kila siku, ni sometimes anakuwa anasikilizia tu. Ah, hapa wanaongea kitu gani? Akiona kama mtafaruku fulani hivi nini, anaona, ngoja nikapande na mimi nikaongeze vitu fulani. Sasa sio hivyo. Unajua kila siku sisi tunaongea daily, tunaongea vitu nini. Sasa sometimes inakuwa na sisi tunakaa tunataka tupumzike kidogo, mara umefanya hichi, mara umefanya hichi. Umeona? Kwa hiyo nao kama utakuwa na nafasi hapa chini, unaweza ukapanda hapa juu upige ndoto zako. Kuna kero nyingi sana kama unavyoongea Zinda. Kuna kero nyingi sana Bongo hapo. Umeona? Lakini watu wengi sometimes wanakuwa waziongelea hizo hizo, unamuona, umeona changamoto imekupitia, umeona kero umeiona, umeenda mjini, umefanya kile, yani kuna vitu fulani hivi umeviona, panda hapa juu, waelezee, ongea, ni watu watawao, okay, kumbe iko hivi. Umeona eh? Wewe ndio hivyo. Kwa hiyo kila siku sometimes hawa watu sisi tunapanda hapa juu. Usione kama sisi hatuna nini. Unajua sometimes na sisi tunakuwa tunachoka. Lakini unaona ah, kwa nini nichoke? Sometimes unakuwa live na inaongea ongea tu vitu ambavyo vieleweki, unaona ngoja nikapush jahazi lipande juu. Ndio vitu kama hivi. Sasa kama una kitu uko hapa chini ndugu yangu, afu unashindwa kuongea, sasa nani akuongelee? Wewe unakuwa na vitu vyako vya msingi, panda hapa. Unajua sometimes mimi, unajua Nkomba, unajua wakati mimi napanda live kuongea, yani nilikuwa kwanza najistukia, unajua umeona kipindi fulani hivi waga mimi mwenyewe nilikuwa najisikia naenda kuongea kitu gani? Yani sijapangilia maneno au sijapanga kitu ambacho cha kuongea. Nitaenda kuongea kitu ambacho watu watanielewa kweli. Ukipanda mara moja ile uoga unautoa. Umeona? Kuna ile uoga unakuwa unautoa kabisa yani. Kuna vitu ambavyo vinakuja automatically unaongea. Ndio vitu kama hivyo. Useme la mimi nitaenda kuongea nini? Hamna kitu ambacho ulichokuwa nacho. Panda hapa juu ongee, watu watakusikiliza. Hamna mtu ambaye anaweza kucrash. Hamna mtu ambaye anaweza kucrash. Crash yenyewe kwa sababu gani? Unaweza watu wakacrash kwa sababu gani? Unaongea vitu vyako ambavyo haviendani na life, haviendani na harakati. Watu watacrash tu, yani hiyo kitu ambacho ulichoongea sio. Umeona? Lakini ukiongea vitu vya msingi viko katika hizi harakati nini, watu wanasupport. Umeona? Kwa hiyo panda hapa juu, usi nini? Usikae huku chini yani. Panda hapa juu, tupandeni hapa juu tupige nondo. Umeona bana? Watu wote hapa sometimes hapa juu wanakuwa washaongea sana unajua. Toka asubuhi watu wanaongea, wamefungua live, wanashushwa, wanapanda hii, wanashusha hii, wanapanda hii, wanashusha. Yaani ndio hivyo, ndivyo hivi yani. Kwa hiyo kama uko hapa chini, panda hapa juu faster. Njoo pige nondo. Umeona? Njoo pige nondo ndugu yangu. Si ndio Watanzania? Umeona? Hakuna Watanzania wengine, si ndio Watanzania? Panda hapa juu, toa kero zako, tutakusikia.
Watu wote tumetoka hapo kutaptapu chini, unasikilizia, unaangalia wenzio, sio siku zote. Sasa siku ya kwanza ya pili unafikiria okay, ngoja na mimi nipande nikatoe point, kwa sababu wewe mtu kama uko pointi mlengo wa kwetu huwezi ukakosa cha kuongea, alafu mtu utasapotiwa, ni lazima tu utasapotiwa kwa sababu unaongea pointi ambazo zinaeleweka. Yani sio hata kama huwezi kuongea, lakini utaeleweka kwamba ulitaka kumaanisha nini. Taratibu taratibu unaongea, mwisho wa siku unakuwa unauvaa ujasiri, sio tena kutaptapu tena na kucomment, unakuwa mtu wa kuongea, speaker. Mtu ukiongea mwingine anakuwa anasikia, anaenda kutekeleza. Mara nyingi Tanzania anasema kwamba sisi tunakuwa kama ni voice ya watu wengine. Ukiongea kitu mtu anaenda kutekeleza, sio kwamba wewe ukiongea ndo una uwezo wa kwenda kutekeleza, lakini ukiongea sauti yako ikasambaa, kuna mwingine anakuja ana okay, kumbe ni iki, ikiwa hivi naweza katokea hivi, anapata hasira kupitia wewe. Kumbe kuna wenzangu huko, kumbe kuna wenzangu bado wana machungu kama mimi.
Hebu ngoja ili nikalifanyie kazi. Lakini ukiendelea kukaa chini, watu wanasoma 50, watu wanasoma 100, lakini waongeaji kila siku 9, kila siku 9. Auntie G ametoka, ameenda, amerudi tena, yeye mwenyewe tena apande aje kuongea kweli. Lakini nikiangalia kila siku kuna watu ambao wana comment, unaona mwingine ana comment kero yake hapa chini, unasema mbona sasa huyo hapandi? Lakini ile uoga sijui ni kitu gani, wakati wote wote tulikuwa hivyo hivyo. Lakini taratibu kadri unavyopanda unaongea kitu chako hata dakika moja, baadaye unakuwa unajitengenezea ujasiri tena hivyo hivyo, kwa sababu wote ni rika hilo hilo. Yaani hamna mtu unayemuogopa, mtu hakuoni, hakufahamu. Sasa unachotaka kumuogopa, unamuogopa nani hapa? Wote ni wale wale, labda uviogope vipaka vya zoea zoea. Ane jamani, mtu follow sasa eh. Inakuwa nzuri sana, inatia morali watu mkibadilishana, mtu anapanda anashuka, anagonga nondo, anatoa kero, mwingine anapanda anashuka, mwingine anapanda. Sasa ukitaka uongee peke yako, sasa imagine kama sasa hivi mtu anakuwa na mute, yuko katika hali fulani, inambidi tu apande tena aongee ili pasipoe, inakuwa sio vizuri. Mafwele acha tu awekwe kama ni kweli jamani, hicho kitu kimefurahisha. Namna hiyo mtu unapanda tu hapa juu unapiga vigelegele unasema jamani Mafwele kapakatwa huko na nini. Hivyo tu. Ili mradi tu kama kitu kimekufurahisha.
Kuna vitu vingi sana vinaendea underground, hiyo mara nyingi tu hawavitoi tu. Mimi najua tu yakiwafika kinywani wenyewe watatoka kuviongea vyote vilivyopo underground. Underground sasa hadi saa hizi mambo yanaenda yani anaenda mputa mputa. Viko vitu vingi sana ila wataki tu kuvitoa ni kwa sababu anaogopa kuweka attention sana kwa watu wengi, ndio maana anatamani kuvihandle taratibu taratibu. Ile ninachoamini kabisa vitaendelea tu kuwapalia. Na kuna watu wengine vile vile humu bwana wanatamani kupanda tu kwenye live fulani kwa watu fulani ambao labda wanafahamika, wanahisi kabisa kifika pale watapata attention fulani. Jamani, kwanza mazoea yanaanzia humu humu. Mwenyewe hata siko sijui kuongea hata kwenye live wala kucomment. Kwenye kucomment kule yani nilikuwa naogopa. Lakini mwisho wa siku nilianza kwenye kucomment, nilipoona kabisa comment zinaenda zinaenda zinaenda, na cha comment mtu ana support. Yes, hapo bwana umeongea nani hapo umecomment vizuri. Siku nikajitahidi kidogo kupanda kujaribu kuongea, nilikuwa ninaongea mwenyewe tu, jasho lilikuwa linanitoka, uoga uliokuwepo, lakini mwisho wa siku tayari nishaweza kuzoea. Kama hizi hapa njia kama hizi hapa unawezekanika ukawa unapitia, lakini hakuna jambo lingine zaidi ya mwenyewe kujilinda, kuwepo tu safe mwenyewe tu basi. Humu bwana hakuna mtu ambaye anawezekanika akakudaka humu juu ndio ukipata ile nani yetu kipanda eti hapa juu. Right, kama live yako wewe mwenyewe tayari ushafuta picha zako zote hazimo kwenye nani, kwenye account zako, kila kitu hamna, umefungua nyingine fresh ukaanza kupanda humu, hakuna wanaweza kaja kukufuatilia. Wewe utaalamu bwana, intelligence ya Tanzania yetu hii bado bwana. Asije akakudanganya mtu. Hapa intelligence yetu si Tanzania, kikubwa tu labda jirani yako akupoint sehemu fulani, basi kusema kwamba huyu hapa bwana 1 2 3 anajihusisha na 1 2 3 ndo labda akakupeleka. Lakini kama la sivyo, tofauti na hivyo bwana, intelligence yetu si kipumbavu sana nani nchini kwetu. Hakuna mtu ambaye anaweza nani akaja akakuchukua wala hata kukwenu. Kwa hiyo pandeni hapa juu, pigeni nondo, ongeeni chochote mnachoweza kuja kukisikia, lakini tu usiwa crash wapambania haki, wala usiwabuguzi wa wapambania haki. Mwisho wa siku tunaanza kusapotiana, tunakuwepo wote, lengo letu ni moja. Live nyingi zitakuwa zinaanza kupendeza, sababu tu kitu kimoja tu, tukishatoa uoga. Umeshanielewa? Sasa wewe ujiulize kabisa, wewe hapo kipindiko miaka yote Humphrey Polepole alikuwa nani, miezi yote Humphrey Polepole alikuwa anamtafuta, yuko nchi hii ya Tanzania. Yaani yuko hapa hapa Tanzania. Yeye alikuwa anajilinda kwa njia gani? Kwa alikuwa anajiepusha, kuna vitu fulani tu ambao hutaki kuonekanika kwenye live, kujipost nini na nini. Yaani mara nyingi ukiepukana na hivyo vitu, mwisho wa siku utakuwa ukosefu, miaka naenda rudi. Huko humu Tanzania unaendelea humu. Mbona Kigogo alikuwa humu ameisumbua sana serikali, afu hakuna hata siku moja Kigogo alishawahi kutambulika? Mbona wapo naye humu humu? Yeye akajilinda vipi? Naona shindaje kujilinda? Kwa hiyo kuna wakati mwingine tuiangalie intelligence yetu si kipuzi sana. Humu humu tu pakuro kufanya hivi na hivi hivi na hivi. Basi wewe unaweza kawa tu uko safe tu moja kwa moja. Pandeni hapa juu jamani, pigeni nondo, tueni mawazo yenu. Kwa wazo lolote linapokelewa hapa juu. Liwe tu la mlengo Wanaharakati tu, kwa sababu hii swala unapambania haki na unapambania maisha yako ya mbeleni pamoja na familia yako pamoja na kizazi chako cha mbeleni. Endapo kama mambo yote hapa Tanzania tukiweza kuyaweka sawa, tutajua Tanzania yetu iko ina hali gani, ilikuwepo iko safe au haikuwepo, haipo safe. Ukienda kuangalia miundombinu iliyokuwepo Tanzania, jamani, mimi napambania sana yani hakuna kikubwa kinachoenda kunipeleka mimi mbele zaidi ya uhai wa watu ambao wanaenda kupotea pakuto hata sababu. Halafu nikienda kuangalia rasilimali sifaidiki nazo katika nchi yetu sisi. Kwa nini tulizaliwa hapa nchini? Kwa nini tusingeenda kuzaliwa sehemu nyingine? Tumezaliwa hapa ili tuweze kuipambania nchi yetu, tuilinde nchi yetu. Endapo kama sisi hatuna nchi nyingine, yani tujitambue, hata wewe mwenyewe hauna nchi nyingine. Hao wapuuzi wameuza mali zote za nchi yetu. Hao mwisho wa siku akimaliza kila kitu, najua watakachoenda kutuachia, kitakachobakia tutarudi tena kwenye enzi zile hizo hizo za nani za kufungwa minyororo kuelekea Uarabuni kwenda kufanya huko kazi huko, nani miundombinu yetu zinaenda huko, madini yanaenda huko, wanyama yanaenda huko, kila kitu kinaenda huko. Mwisho wa siku tutafungwa minyororo kupelekwa huko. Hatutafungwa sisi. Kipindi hicho sasa wanakuja kufungwa, watakuja kufungwa watoto wetu. Sisi hapa kipindi hiko tayari tushazeeka, kama kufa tulishakufa, watoto wetu sasa ndio watakaoweza kuhenyeka hiyo. Kwa nini tuwahenyeshe? Kwa nini tuwape mzigo watoto wetu? Ni kwa nini tuwape tabu watoto wetu? Kwa nini tusiwatengenezee miundombinu? Wenzetu wanapambana, wanaweza kuwawekea miundombinu watoto wao wakae katika sehemu nzuri. Wanajenga apartment kwa sababu wanapanga huko. Nani wanaojenga huko? Nafikiri wanajenga kwa sababu zipi? Wanawapeleka watoto wao huko, afu umekaa nani mavi CCM, wewe mpuzi msenge mkubwa wewe, unakaa eti wewe usituharibie amani. Amani gani unaoitafuta wewe hapo? Na kati amani yako ndio unabidi uitafutie sasa hivi ndio upate amani iliyoko sahihi, kwa sababu wewe unataka wewe hiyo amani pakuto kutimiza kwanza haki hawa watu wengine, au unafikiri utapata vipi? Au ukienda kuangalia miundombinu mingine, angalia sasa lile bwawa la Mwalimu Nyerere. Lile bwawa lile pale kalitengeneza kalilipia Magufuli, mwisho wa siku amekuja kufungua wiki bibi mkazi huyu. Yani kufungua, yani kazi aliyoenda kuifanya eti kuweka eti jiwe tu. Bwana nimefungua huo mradi. Huo mradi una faida gani na sisi? Na kati ilibidi uendelee kwenye upande wetu sisi. Hawataki kuufungua kwa sababu wanajua kabisa hao walioweka kama TANESCO au Ubungo wa wapi kila kitu hawa. Wanajua wanapata vipi wao. Hao si, usiseme sijui wa China sijui wamekabidhiwa kina nani. Hao wanajiundia wenyewe tu. Hela zote wakishakwamba kiweka mfukoni. Sasa ili hadi kuipata hela inabidi uende ukawapigie magoti. Uende ukapigie magoti, walambe nyayo. Hata siku nyingine watakwambia mwanangu lamba mavi hayo. Sidhani kama utakata na kati una shida wewe, inabidi umtibie mtoto wako au mtibie, umpeleke mtoto wako shule au umpeleke wapi. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima utafanya kazi ngumu hiyo, na kati kulikuwa na kazi nyingine nyepesi ya kuilinda nchi yako ili uje vipate hivi vitu vingine kiurahisi. Sasa unaviache kufanya kazi nyepesi, utasubirishia kazi ngumu. Hiyo kazi ngumu hiyo, kama mimi hapa sitaikubali, bora nife hiyo kazi ngumu nisije nikaishuhudia, kuliko nikabakia kuwa hai afu nikabakia kuwa mtumwa kushuhudia kazi ngumu kuliko kufanya vitu vingine kipuuzi. Kwa hiyo unatakiwa sisi wenyewe kwa moja kwa moja tunatakiwa tupambane. Yaani inabidi tupambane, sio kwa vitu vingine vyovyote. Hatumpambanie mtu mwingine. Yaani tulichokuwa nacho sisi Tanzania ni ubinafsi. Mimi na hapa Mwenyezi Mungu bwana, ningekuwa na bomu mimi hapa ningeenda kulipua kama anaenda kwenye kushangilia, tungeua hadi kizazi chote mle kwenye ule mpira wanaoenda kushangilia. Kama hususan Simba na Yanga tunaenda yetu kama pale tuna bomu. Tunaenda kufukia watu wote. Mnapataje laana kati nchi yetu si inaoza jamani? Hao wenzetu wanapata hao, au ukiona hao watu hawa washahongwa mihela huko kwa wao wanawapeleka kule. Yaani hao watu kama hao wataki kabisa kuangaliwa kwa jicho lingine. Unamuona mwanangu anashabikia yule, hata kama ukimkuta njiani, yani unamkalosi tu. Yaani unajua vitu vingine vinakaa vinaboa. Nchi yetu haipo safe. Nchi yetu inatafuta upambanaji. Nchi yetu inatafuta kwamba unaniu ukae ikae sawa. Tuiweke sisi wenyewe safe, pakuto kumtegemea mtu mwingine. Sawa, watu wengine watakuja kutusaidia, lakini sisi wenyewe tunataka tujitoe kwa udi na uvumba, tupambane nchi yetu ili tuikomboe. Ndugu zanguni, hakuna mtu mwingine ataweza kuja kutupambania sisi wenyewe pakuto kuweka sisi nani, pakuto kutoa sisi wenyewe jitihada za kuweza kupambana. Jamani, nchi ni yetu. Nchi ni yetu, nchi ni mali yetu. Hakuna sehemu nyingine tutakayeweza kukimbilia. Tutabakia hapa hapa, tukienda sehemu nyingine tutakopo kama watumwa tu. Kama waliokuwa watu wengine wanakimbilia kwenye nchi za watu wengine, wanaenda kuwa kama watumwa. Lakini mwisho wa siku ukiwepo kwenye nchi yako utajua wapi uelekee na wapi utokee na wapi uingilie. Michochoro yote utakapo unaijua. Jamani, tuipambanie nchi yetu pakuto kuangalia kitu chochote. Asanteni sana.
Okay. Thank you very much. Okay. Nilikuwa nataka kuongezea kitu kidogo. Unajua mimi katika kufanya research zangu Hawa wafanya biashara wakubwa wa taifa hili wao wa nchi hii, nao wana vitu vao ambavyo wanavifanya. Hawa wafanya biashara wa Tanzania, naongelea wafanya biashara wa Tanzania. Hawa wafanya biashara wa Tanzania na wenyewe wanainyonya hii nchi, wanainyonya sana. Kwa sababu gani? Kuna vitu ambavyo wanavifanya kwa siri sana. Kuna mambo mengi wanawafanya hawa wafanya biashara hawa, kuna vitu vingi wanavifanya, wanaibia serikali. Na hao kuibia serikali, kuna watu ambao yani kama partner fulani hivi yani, kwa sababu wafanya biashara wakubwa ndio maana wasikii wanaongea kitu fulani, wasikii. Ile mwezi 29 tumeona wafanya biashara si wengi wapo. Kwa nini singeongelee ile biashara, mfanya biashara hata mmoja tu wawili aongelee lile tukio? Hawaongelei. Wanajua ni sawa, yani vitu ambavyo vilifanyika ni sawa, kwa sababu wao wenyewe hii serikali wanafaidika nayo jinsi inavyoendesha hii nchi, watu wanavyoendesha hii nchi. Kwa hiyo asilimia kubwa wafanya biashara na wenyewe wana let down wengi. Kuna mshikaji wangu mmoja kipindi cha Pombe Magufuli, huyu jamaa alikuwa na pesa mingi kabla pale ni Pombe John Magufuli hajaingia madarakani, huyu mshikaji alikuwa na pesa mingi sana. Sasa yule mshikaji, yani kama story jinsi ilivyo na nakuwa yani nagonga nondo afu kama ile inakuwa kama story. Umeona? Yule mshikaji mimi nilikuwa nafanya biashara zangu tu ndogo ndogo yani. Umeona kipindi ile. Lakini yule mshikaji alikuwa kama ni kama mshikaji wangu ni, lakini sio ile mshikaji kivile ni yani kama ile tu tunapiga piga story yani. Mimi nilikuwa namwambiaje yule mshikaji, nikamwambia sikiliza ndugu yangu. Yeye alikuwa yeye ni mkubwa kwangu mimi. Yeye ni mkubwa, lakini nilikuwa namwambia unajua ndugu yangu, hii serikali jinsi ilivyo, kuna watu wengi sana wanachukua pesa, wanaiba pesa, wanaibia serikali. Wewe unalijua hilo? Mimi kipindi hiyo miaka 10 nyuma nafikiri bado ndio ile nilikuwa na vitu fulani hivi, lakini nilikuwa namuuliza yule mshikaji, nikamwambia sikiliza, unajua hii nchi kuna wafanya biashara wanaibia serikali. Yule mshikaji akawa anasema hamna mfanya biashara anaibia serikali bwana, si ni nini. Nikamwambia hamna, wewe chunguza, kuna wafanya biashara wakubwa wanaibia hii serikali. Wewe ulioni hilo? Yule mshikaji akawa anabisha. Sasa yule mchizi kumbe, yani yule kumbe ni CCM yani. Nilikuwa sijamgundua yani. Yule mshikaji kumbe ni CCM. Na yeye ana pesa huyo mshikaji, lakini jinsi nilivyokuwa mnamchunguza chunguza nini, nikasema huyu kama ni kada fulani hivi yani. Umeona? Sasa nimekuja kugundua kumbe yule mshikaji, I say, hii nchi wewe hii. Yule mshikaji kajiingiza kwenye biashara, alafu kuna vitu fulani hivi anavifanya vya magendo yani. Si kama mnanielewa yani. Yaani kuna vitu fulani yani akajiingiza kwenye siasa, yani kwenye chama, lakini kuna vitu fulani akawa anavifanya. Sasa yule mchizi, mimi unajua kipindi ile huwa nilikuwa namuuliza maswali tofauti tofauti. Sasa yule mshikaji jinsi alivyokuwa ananiona namuuliza maswali hivi na hivi, akawa anasema bwana wewe Chadema nini? Umeona vitu vao jinsi wanavyo nini? Wewe ni Chadema nini? Nikamwambia mimi sina chama. Mimi ni mwananchi wa kawaida tu. Mimi nakuuliza hayo maswali. Yaani kama tunaongea kama kistori, mimi nauliza maswali ili unijibu. Umeona? Kwa sababu gani mimi nitaweza kukwambia wafanya biashara nchi hii wanaibia serikali, wako wengi. Sasa wewe utanibishia, lakini ukichunguza ni kweli wafanya biashara wengi wakubwa hii nchi wanaibia. Lakini sasa nilikuwa sijui kama yule mshikaji naye ni kada, naye anafanya magendo. Sasa yule mshikaji ile biashara zake jinsi alivyokuwa anafanya, nafikiri alivyoingia Pombe Magufuli tu, zile biashara zake zikakata. Sio kama mnanielewa yani, zile biashara zikakata na goto lote likakata. Yule mchizi, umeona? Kwa sababu yule mchizi Sasa kama haieleweki eleweki, kwa sababu alikuwa na biashara yake kama eleweki, yani zile gari ambazo alikuwa anatembea nazo alikuwa yani hatembelei tena, mara gari zake sometimes anauza, ananunua gari ambayo ya chini. Sasa mimi nikauliza washikaji, nikamwambia mbona huyu mchizi siku hizi mbona ana nini, anabadilisha gari kubwa na anauza, ananunua gari hizi ndogo ambazo hazina thamani kwake, inakuwaje? Sasa washikaji wanaambia, ah, mwanangu huwezi ukajua, pengine mtu amerosti nini. Sasa katika kumchunguza chunguza ndio hivyo. Hili mshikaji alikuwa anafanya biashara ya magendo, lakini kajiingiza kwenye chama kajiingiza kwenye chama ili asigundulike. Ni kada la CCM kabisa yani. Sasa yule mshikaji maswali mengi nilikuwa namuuliza, akawa ananiambia ni Chadema. Nikamwambia sio Chadema, na sijawahi kuwa na kadi ya Chadema. Mimi ni mtu tu wa kawaida, lakini nauliza maswali. Sasa kama utaniona kama mimi ni Chadema ni sawa, lakini mimi sio Chadema, sina kadi. Wewe utaniambia mimi Chadema. Kwa hiyo mimi nikikuhoji vitu kama hivi au nikikuuliza maswali kama hayo unaniambia ni Chadema. Kwa hiyo Chadema ndio anahoja haya mambo. Mwananchi wa kawaida hawezi kuhoja haya mambo. Sasa yule mshikaji akibaki, yani kila nikiongea, huyo bwana, huyo mpinzani. Umeona jinsi alivyokuwa ananiambia, huyo ni mpinzani bwana. Huyo ni mpinzani. Hao washikaji sasa sometimes wanakuambia, mwanangu, sometimes unajua unauliza maswala ya kibabe, lakini yule mshikaji anakuambia ni kama wewe ni kama mchadema Chadema hivi, yani mko kama mwanasiasa. Ni kama mimi sio mwanasiasa. Mimi ni mwanaharakati. Mimi naongea hivi vitu sio kama mimi nina chama, sina chama, mimi ni mwananchi wa kawaida kama wewe tu. Kwa hiyo hawa watu nilikuwa naongelea hawa matajiri, asilimia kubwa wanafanya kwanza biashara ya magendo, alafu vile vile wamejiingiza kwenye hicho chama chao ma CCM yanaibia serikali. Wengi tu, chunguzeni mtajua hii kitu ninachomuelezeni. Ndio maana anasemaje kila siku hawa watu hawa ma CCM hawa kunini kuiachia nchi kienyeji yenyeji, kuachia madaraka kienyeji yenyeji, hawataweza hawa. Hawawezi kukupa kanini sahani ya chakula kwenye meza, kwa sababu wao wenyewe washajijua ni sisi ndio sisi. Tutafanyaje? Hawa watu kwenda nao kama wanavyotaka, yaani tuende nao kama wanavyotaka, kwa sababu umeongoza miaka 65 plus. Kuna kitu gani kimegei katika taifa letu? Kila siku, kila miaka inavyozidi, mtu anakuwa yani yeye hapigi hesabu, wananchi wangu, hii taifa hili linatakiwa kitu gani? Hawa yani hawana hiyo kitu. Yani wako na mahesabu yao ndani ya miaka 5, benki ana bei gani, benki ana bilioni ngapi? Ndio mahesabu yao CCM, ndio mahesabu yao. Yani mahesabu sio ya kuwanufaisha wananchi wa chini. Yani pengine yuko pale yeye ndiye kawasemea wananchi, bwana, wananchi wana hichi na hichi, wanahitaji hichi. Yani CCM kwa design hiyo kwa sasa hawapo hao kwa design hiyo, hawapo, wametoka huko, ni wezi. Kwa sababu leo hii umempigia kura anaingia, usipompigia kura anaingia, kwa sababu wao wenyewe ndio washajua yani wako katika kiwango gani. Kwa hiyo jamani, wa Tanzania hawa jamaa sio kuwaacha, twende nao hivi wanavyotaka. Hawawezi kutupa kwenye sahani ya chakula kwenye meza. Haki yani haki huwezi ukapewa kwenye meza, haki inapiganiwa. Lazima fight ndio unaweza ukapata kitu. Huwezi ukapewa tu haki. Nchi zote chunguza, kama haki tu unapewa tu, bwana, hii haki yako hii hapa. Haki inapiganiwa. Watu wengine wana sacrifice maisha yao kwenye kupambania haki. Asilimia kubwa watu wanaongea hapa TikTok. Sorry. Wanaongea hapa TikTok. Wanaongea hapa TikTok kila siku. Sio kama anapata faida. Mimi naongea hapa kama Bakio. Sio sipati faida. Yaani mimi sio kama napata faida kuna kitu fulani na pengine na nini. Mimi naongea hapa kwa faida ya watu wengi. Naongea hapa kwa faida ya mtoto wako, mtoto wa mwingine na mtoto wangu, ili waje kukuta hii nchi kwa salama. Mimi nishaongea leo asubuhi, nimeongea na leo tena na wewe tena naongea na mtandao nitakuwa naongea. Mimi sichoki. Sichoki.
Nitachoka vipi? Kwa sababu sometimes hata nikisikilizaga hivi live ni bwana nipande niongee, yani najisikia unyonge nisipopanda, yani hata kama mawili matatu nipigine ngoja nipande, pengine sometimes nakuwa ile niko busy fulani hivi naacha ipite, lakini lazima niongee haya mambo. Yani CCM hii nchi washajikabidhi wenyewe kama ni ya kwao, hawajui nchi ni Watanzania, hawajui watu wenye njaa, eh? Hawajui hawa jamaa. Wananchi leo wa Tanzania ni maskini. Watanzania kwa mlo mmoja wanautafuta. Nenda kijijini huko uangalie, alafu watu wanapiga pesa kila siku. Mtu anampa mtoto wake milioni 2, milioni 3, milioni 7, 10, 20 akapiga shopping. Mtoto wa maskini mlo mmoja, yani mlo mmoja, yani anajua nikapate wapi huu mlo? Hawezi kufaa kuafford hata mlo mmoja. Huyu ni Mtanzania. Nchi ina rasilimali nyingi, ile natural resources ziko nyingi. Hivi tuelezane, Hizi mali asili ambazo tuko nazo sisi zimekufaidisha kitu gani? Kwa sababu tunazo nyingi za kutosha. Mtanzania zimemfaidisha nini? Hakuna Mtanzania ambao yaani watu ambao wanafaidika ni wachache kwenye taifa hili. Mtu ukiwa pengine wewe waziri, ukiwa waziri mkuu, si waziri nani, si ukiwa mbunge, si ukiwa una cheo fulani, ndio unaweza ukafaidika kwa sababu unalipa mshahara na unaweka sifuri sifuri, unaiba. Lakini sisi tukiongea vitu hivi, nyinyi mnatuibia mali asili zetu, tunaonekana ni wahaini. Ni kweli mnatuibia, mmefanya kitu gani? Kwa sababu vitu ambavyo tulivyokuwa navyo leo, watoto zetu wasingesumbuka huko shuleni kukaa chini. Leo hii Watanzania wasingesumbuka kunywa maji, wasingetafuta maji. Vitu vingi. Watoto zetu wanagraduate, wanakuja mtaani hawana kazi, wanauza kahawa. Tunavyo vitu vingi vya kufanya hapa Tanzania na watu wakapata kazi, tukajenga viwanda, watu wakaajiriwa. Ndio kila siku nasemaje, CCM uwezo wao ni mdogo. Kila siku nasema CCM hawana hapa, yani CCM hawana uwezo wa kulitoa taifa hapa lilipo. Uwezo wao umegota, umefika mwisho. Kwa sababu mtu wa darasa la pili au darasa la kwanza uwezo kumpa mtihani wa form 6 akawini, atafeli tu. Kwao ndio hawa jamaa uwezo wao ni mdogo wa kufikiri, wa kulitoa taifa hapa lilipo, hawawezi. Hawawezi. Tukiongea vitu kama hivi, kitu ambacho wanachoweza sasa hivi kukamata watu, kuwafira, kuwabaka na kuwapoteza. Leo hii polisi anamkamata mtu, anaenda kumweka kituoni, yeye mwenyewe tu anaweza kumweka kituoni kwa siku 3, 4, 5, 10, 15. Yani anapojiona namna gani ameridhika kukaa naye anamrelease. Ndio Tanzania ilivyo. Sasa huyu mtu unamwambia huyo anakuwa na issue gani hadi unamkamata na unamweka siku 10, 20? Alikuwa na kosa gani? Unamrelease, hana kesi, hana kitu chochote. Ulimkamata kwa kosa gani? Ni unyanyasaji. Huu ni unyanyasaji. Tukiongea tunaonekana ni wahaini. Yaani tukiongea vitu kama hivi tunaonekana ni wahaini. Mnapoteza ndugu zetu tukiongea wahaini. Mkiwafira ndugu zetu tukiongea tunaitwa sio wazalendo. Mnatupa payara kila siku mtaani. Tuitunze amani. Sasa amani gani ambayo mimi nitakayotunza wakati haki hakuna? Sipati haki. Naenda mahakamani, mtu amenidhulumu 200,000 3, naenda mahakamani, hiyo haki sipewi. Kuna mtu anakuja na pesa zake ananipoka haki yangu. Sasa tukiongea nchi haina haki, haina amani, tutaonekana ni wahaini. Ni kweli nchi haina haki wala haina amani. Leo hii Moshi na Kisu waliuliwa watu wengi. Wale watu hawajauliwa kama walifanya makosa. Watu walitoka kuandamana, maandamano yako kikatiba. Nyie ma CCM, sikilizeni hiyo. Maandamano yake kikatiba. Watu wametoka kuandamana, mnaenda kuwapiga risasi. Kwa Sababu walidai haki toka mwanzo, walikuwa wanataka kitu fulani, walidimandi kitu fulani, tunahitaji hichi. Mkawa mnasema si Watanzania waoga, si namna gani? Angalia vitu ambavyo vimefanyika, kwa sababu watu walifosi. Kipindi ile Mei 29 wale watu wangeandamana, mapolisi wangewasindikiza waandamanaji, magari yasingechomwa, vituo va mwendokasi visingechomwa, kungekuwepo na amani. Watu wameanza kuchoma mwendokasi, watu wameanza kuchoma vituo vya mwendokasi baada ya nyinyi kurusha nini risasi, kwa sababu wanajua kabisa maandamano yako kisheria. Nyinyi mliwarushia risasi waandamanaji, ndio maana wale jamaa wakafanya ile vitu ambavyo vilifanyika. Mmeua watu wengi kwa sheria gani? Hebu tuelezeni, mmeua kwa sheria gani? Kwa hiyo watu wanataka kupindua nchi. Watu wengine mliwakamata, mliwapeleka nini? Mliwapeleka lock up. Kwa nini watu hao wengine msingewakamata? Au aina ambao mliwapeleka jela? Kwa nini mmewaua? Tunauliza maswali magumu, mtueleze. Kwa nini mmewaua? Kwa nini msingetumia zile bullet nini? Zile risasi za mpira. Mngetumia zile hata washewashe. Mngetumia maji ya washewashe. Kwa nini mmetumia risasi za moto? Mmeenda na AK47, mmeenda na SMG, mnaenda kuua watu. Kama mnaenda kuinda porini. Watanzania wanaumia. Watanzania wanavuja na damu ndani kwa ndani leo hii. Wako wazazi wamepoteza watoto wawili watatu. Hao wazazi hadi leo hii miili ya watoto wao hawajaiona. Wamepelekwa wapi? Eh? Leo hii wafu mnakuja hapa mnasema sisi tunyamaze. Watanzania wanyamaze. Hello, hebu tap tap. Live inashuka hiyo. Tap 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 tap. Live inashuka. Ndio wa chini hapa tap tap. Watu wa chini, eh? Itabidi mtap tap kwa wingi.